Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa nzuri za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Na leo ninayo taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mara baada ya kwamba wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya FA, kwa maana ya Azam Federation Cup. Basi Simba wameweza kutoa tamko la kwao. Kabla sija kujuza ni jambo lipi Simba wamesema, basi ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Lakini pia usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele ili muda wote notification hizo zinakufikia kwa wakati. Sasa basi, mara baada ya kwamba Simba wameitandika Ihefu kwa bao 5-1 na kujikatia tiketi ya moja kwa moja kushiriki michuano ya Azam Federation Cup upande wa nusu fainali, na hivi sasa wanakwenda kukutana hatua ya nusu fainali, wanakwenda kucheza na Azam Football Club. Wanalamba lamba hawa. Sasa Ahmed Ally ambaye ni msemaji, afisa habari, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club ameweza kutoa tamko na kusema kwamba Azam wajipange vya kutosha kwa sababu wanakwenda kukutana na Simba ambayo kwa sasa ni Simba ya moto kuliko kawaida, Simba ambayo wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba ambayo wanaotaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, Simba ambayo inautaka pia ubingwa wa FA. Kwa hiyo Azam lazima wajiandae kukabiliana na mapambano ya kutosha. Kwa msemo wa Ahmed Ally, huwa anasema kwamba wanaenda kuwapelekea moto Azam. Kwa hiyo wajipange vya kutosha kabisa kuweza kupokea kichapo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kila mechi ambao wanacheza hivi sasa ni kama sehemu ya maandalizi kuelekea ile mechi ya dabi kati ya Yanga, Simba na Yanga, lakini pia ile mechi ya klabu bingwa barani Afrika ya ambao wanakwenda kwenye hatua ya robo finali wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba kwa hivi sasa hawana jambo dogo kabisa. Wakati Simba wao wanasema hayo kwamba mwaka huu kwenye hatua ya nusu fainali Azam inabidi wajipange, basi bwana hata Azam na wao vile vile kupitia kaimu afisa habari bwana Hashim Ibwe na naye pia ameweza kusema kwamba Azam nao kwa upande wao wamejipanga. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kiufundi inakwenda kuwa mechi ya kiushindani zaidi, kwa sababu hatua ya nusu fainali manake lazima apatikane mshindi. Kwa hiyo kila timu itataka kuweza kupata angalau bao la mapema ili kusiwe na yale mambo ya kwenda hatua ya penati ambayo pale huwa hakuna ambaye anajua zaidi, kwa sababu penati haina ufundi. Unaweza ukampa mchezaji ambao unamwamini kwa 100%, lakini linapokuja kwenye swala la penalty basi anakwenda kukosa. Kwa hiyo timu Azam na Simba watatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata bao ndani ya dakika 90 ambazo zitawawezesha kila mmoja kwenda kuibuka na ushindi na kujikatia tiketi ya kwenda fainali kwenye michuano hiyo ya FA. Lakini hiyo pia ni kwamba mshindi ambaye ataibuka hapo atakuwa anajisafishia njia ya kuweza kuchukua ubingwa wa FA. Na upande wa Azam lengo lao pia ni kuhakikisha kwamba anabeba FA. Simba nao lengo lao ni kuhakikisha wanabeba kombe la FA. Kwa mtazamaji, unaweza kaona hapo namna gani ambavyo hiyo game itakuwa ni ngumu kumeza, yani ni game ya kufuatiliwa mtazamaji. Popote pale ambapo upo, hakikisha kwamba hii mechi ya Azam unakwenda kuitizama kwa sababu haitakuwa ya kitoto. Ni nusu fainali ya kihistoria, na Azam Simba kila wanapokuwa wanakutana basi mechi zao huwa ni ngumu kwa kweli. Yapi maoni yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, unaionaje hii game? Nani ambaye anaweza kaibuka mshindi kiufundi na sio kiushabiki? Niandikie hapo sehemu ya kutolea maoni, halafu mambo yatakuwa vyema kabisa. Lakini nikuambie kwamba tunathamini sana uwepo wako na shukrani za kutosha zikufikie kwa sababu Kila siku Umela Media familia yake inakuwa kubwa, jambo ambalo linakuwa linatia moyo na kufurahisha. Lakini ni kuhakikisha kwamba hapa ndo sehemu sahihi ambayo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika kwenye michezo na burudani. Asante sana.